There is more than when a captain holds his wheel, or compass, or even the map to his destination. Therefore, the Seafarers anchored sensitization workshop to highlight on the maritime education training, which was recently launched by Kenya Maritime with HELB. Thus, the seafarers ought to resolve the bottom line of seafarers' employment and welfare.
28 na kilianzishwa na
There is a need to sail on the same ship as stakeholders, Captain Athman Hamisi emphasizes while stretching to the essence of practicals and embracing the blue economy to the latter as a game changer.
Mimi ni ambacho ningependa kuzungumzia zaidi kwa upande wangu mimi ni kwanza kwa upande wa Kenya Maritime Authority. Upande wa Kenya Maritime Authority siwezi kusema umezembea, sisemi kumezembea itakuwa ni matusi, lakini ni kwamba wameajiri watu walio na elimu ya shule wala sio elimu ya experience. Kitu kinachohitajika ni watu with knowledge and experience in that house, kwa sababu wale wenye knowledge na experience watajua kitu gani wanakifanya pale ndani kwa mtu wa theory na mtu wa practical, na vile vile kucomply with laws and regulations with Marine Convention under practical on that field. Sasa tukiangalia sasa hivi ndani ya Kenya Maritime kuna mtu anaitwa Port State Control, lakini Port State Control ikiwa ameajiriwa kutoka Nairobi University hajawahi kusafiri hata siku moja, hata investigate vipi hiyo meli? You cannot investigate the ship from the institute which you have been taught by diagram, alafu kuja kwenye field ukutane na meli ya ukweli. It is different. Ile ulisoma kule na gorofa moja, wewe umekuja kutana nayo na gorofa tatu. Ile ulisoma kule na hachi moja, wewe unakuja kutana nayo na ya hachi nne. So kuna challenge nyingi ambazo kwamba Kenya Maritime hapo wamepalaza sana, wamepalaza sana. Hivi sasa tuangalie, tuna blue economy. Blue economy ukiangalia implementation yao ama status yao wanasema ni kuinua Wakenya. Hapa sasa tuna meli kama 10 hivi zina kama tano sita ambazo zimekuja under blue economy in fisheries department, zina flag ya Kenya. Hebu nenda ukaziangalia hizo meli ndani, crew ni kina nani mpaka wa kuosha choo, people from Namibia. I as a captain nimekwenda juzi with the research, KMFRI research with Kenyan vessel CMR2. Tumefanya research na mimi nilipopatiwa meli nikasema shukisha foreigners wote, nikaenda na Kenyan crew ili Kenyans wajue kama yes, Kenyans we can. Na katika Afrika nzima hakuna, hapa East Africa hakuna kapteni wa fishing boat, lakini mimi nilionyesha serikali kwamba wako watu wanaweza na mimi naweza. Then I take that entire ship with Kenyan full crew na tukaenda for 35 days, na hiyo meli imefanya research almost 7 times with foreigners crew, na hao KMFRI hawakupata wale samaki wanawataka, lakini sisi tumeenda 35 days tumepata kila kitu KMFRI wanachotaka. Kwa nini? Mungu mwenyewe alikuwa anataka kuonesha wale viongozi kwamba yes, Kenyan we can. After that imekwenda vipi? Meli imerudi hapa, tumetoka for the research, now go to that ship, utapata there are almost 26 Namibians mpaka mtu akuosha choo. Inakuwaje? Tutaiinua vipi hii blue economy? So sisi kitu tunachoomba as a Seafarers Welfare Association, tumeongea sana. Sisi tunachoomba, tunataka tukutane na bwana rais mwenyewe personal personal, tumwambie what is going on, kwa sababu blue economy itakufa. Bwana rais kule juu anadanganywa, anakuja anawekwa Bandari College, wanachukua watoto wa university, wanavishwa uniform, wanawekwa pale. Bwana rais anaona wamevaa marine uniform, anaona amekutana na mabaharia, lakini at the end of the day rais hajakutana na mabaharia. So we need sisi as a seafarers tukutane na rais, Seafarers Union Association na Seafarers Welfare Association, tukae na rais tumwambie, kwa sababu we are Kenyans na hili shamba linapelekwa vingine. Rais anajua mambo yanaendelea huku chini, lakini huku chini sivyo anavyokwenda. Aje onane na sisi makapteni ambao tuko kwenye field, makapteni, sio kuongea na watu kwenye ofisi, lakini sisi ambao tumeenda kwenye field, kama mimi nimepeleka meli ya government, nimerudi hapa nimewapatia Kenya Maritime report, watu wamekaa chini. Waziri Kimunya amekuja kuonana na mimi tukazungumza fisheries. Baada ya pale watu wamegeuka akasema mtoe captain atapeleka information kwa Kenya, kwa serikali. Foreigners crew ameletwa usiku saa 1, wameingizwa on board the ship 26 crew Kenyan, Namibian crew, hata COVID test hawakuenda, watu wamesainiwa kwa meli, unaona. So tunataka kuficha vitu, hatuwezi kuficha ubovu, hatuwezi kuficha ubovu hata siku moja. Na ikiwa tunataka blue economy iendelee, ni lazima tuwe wazi, kwa sababu sisi Young workers, captains ambao tuko on board these vessels, lazima matatizo yaje on the table.
On the other hand, Reverend Moses from Mission for Seafarers urges they're working to improve the seafarers' mission. Thus, the seafarers need to have unity amongst themselves.
I know kuna siasa nyingi sana zinazoendelea katika familia, katika mabaharia. Kwanza, they are not united. Wamejigawanya katika vitengo vingi ambayo inafanya kwamba kuwasaidia ni ngumu. Kwanza, that is the first thing ambao mimi ningeomba mabaharia wakuwe kitu kimoja. Wote waingie katika Seafarers Union of Kenya, waingie katika welfare, wafanye kazi kwa pamoja, maana umoja ni nguvu. Lakini wenyewe wanapigana vita wao kwa wao. Kwa hivyo kuwasaidia hata inaweza kuwa ngumu zaidi, maana ukisaidia huyu kelele zinatoka kule, ukisaidia yule mwingine kelele zinatoka kule. Kwa hivyo that is an issue number one ambao wanatakana waifanyie kazi. Lakini inapokuja kwetu sisi Mission to Seafarers, ni muhimu sana wajue Mission to Seafarers kina nani. Nataka niseme kwa sisi zile service tunaoffer kwa mabaharia. Kwa mfano ni mahali pa kupumzika kwa mabaharia. Unaona baharia anaweza kaa miezi 6 ama miezi 9 katika meli. Na akifika katika port anatakana akae apate mahali pa kupumzika. Kenya iko na mabaharia 4,500. Hawa mabaharia wote wakipewa nafasi ya kuja kukaa pale Mission to Seafarers, na hawana shida, maana wametoka nyumbani kwao, wanajua zile local other facilities, recreational facilities kama Mangina, zingine zile wote wanajua mahali wanaweza kwenda kupumzika ambao ziko free. Wakija kaa pale itakuwa ni ngumu kupata nafasi ya wale international seafarers kuweza kukaa. But when they have a problem, wakati wako na shida ambayo ni haki, wanakuja, tunaongea na wao kama vile vile other local people wanafanya, and then they go because they hawako katika crisis, hawako katika that need.
Mimi ni baharia mkongwe ambaye amesafa kwa hii bahari. Nikizungumza nazungumza kwamba ninajua shida za bahari na ninajua ni nini tunapata at the moment now. Kwa hivyo mimi nilikuwa stowaway by that time, nilifanya stowaway 3 years. Kwa hivyo niliporudi nilipata 3 years, nikaacha hiyo nikaanza kazi ya hoteli. Kwa hivyo ningetaka kusema hivi, mimi nafurahia serikali yetu, especially our president, kuanzisha hii blue economy. Alifikiria sana na akajua hajui afanyie wananchi wake nini, kwa sababu shamba hili halihitaji, it doesn't care mvua, it doesn't care jua, kila siku linamerameta. Ndio kaona president wetu akalifikiria, lakini sasa nashangaa sisi wenyewe ndio tunalipiga hilo shamba, tunalisukuma, badala tulilete karibu tuweze kuvuna, tunafukuza, kwa sababu mtu kama mimi nimesafa na hiyo kazi, najua uchungu wake na najua yule yuko kule mashinani anasikiaje. Kwa hivyo leo tumefurahi sana kwa Kenya Maritime kwa kuwa yale miradi wametuletea hapa leo inaonyesha kweli serikali imekubali kusaidia wananchi wa vijana na hata wazee wale ambao hawajasoma, kwa sababu wako hawajasoma, kwa sababu hata wakati wangu ilikuwa hapana habari ya masomo, ni mikono yako ndio ilikuwa. Kwa hivyo sasa hivi tunafurahi kwa sababu tumesikia kwamba wanasema mkataba wa kwanza serikali inajipanga kusomesha watoto na wale mabaharia ambao hawana makaratasi kwa sababu wako, lakini hawana uwezo, kwa sababu hata mnajua vile kumekuwa na hili janga mwaka mzima hakuna kazi. Kwa hivyo wengi wako nje. Hata tulikuwa mimi kama mimi nilikuwa na wasiwasi, nasema kazi ikirudi hii MSC sitakuja ikute hatuna watu wenye makaratasi, ikikuta hatuna sitaenda kwingine. Lakini sasa nashukuru kwamba Kenya Maritime wameifikiria na wameipanga. Kwa hivyo wale wote wanaleta mambo mengine ambayo haisaidii mwananchi wa chini ama haisaidii yule kule nje, si poa. Vizuri kwanza ni kushukuru na yale unafanyiwa pia. Kwa hivyo leo nashukuru na ninajua kweli watoto wetu watasoma na mabaharia wetu watasoma na watapata kazi, sababu sasa serikali inaendelea inaenda kununua meli zake. Kwani itafikiri siku zote itangoja iletewe mali? Sitanunua, inajua ina pesa. Zamani tulikuwa na ship za Kenya. Wakati wa Jomo Kenyatta kulikuwa na Harambee na Jogoo. Kwa hivyo walijua ilifanya nini. Kwa hivyo hiyo mkataba inaendelea na Kenya Maritime, tunaona italete manufaa. Hatutaki mtu anayekuja kuclaim kwamba mambo mengine ambayo haiko kwenye mkataba. Mkataba ni huu tumepewa, ambao ndio ile maswali tulikuwa tunataka tuulize, lakini tumefungwa midomo sababu wameisoma, Wametuambia ni nini wanataka kufanya na kile kisababu wamefanya kutuita. Kwa hivyo tunashukuru kwa serikali yetu na Kenya Maritime, tunawapongeza kwa kufikiria mabaharia wetu.
Albert Andembesa expounds more sufficient room to be given to the seafarers, also adding up as a chairman of Registered Safe Seafarers Movement activist to give a clear direction or a road plan for more success to the seafarers.
Hino ina happen wakati the regulators hataki kufuata sheria, kwa sababu hiyo matter lazima regulator ambayo ndio law enforcer ahakikishe kwamba watu wake hawaendi exploitation, kwa sababu zimeandika katika zile zile kwamba masaa ya kazi ni masaa mangapi, pesa unatakana zilipwe ngapi. Kwa mshahara wa nini unasetiwa na ILO. Wamesema hapa wataweka jopo la kuseti mshahara, lakini mimi naona ni kama uongo, kwa sababu mshahara ambao unasetiwa wa maritime unasetiwa na kundi ambalo liko katika ILO ambalo linajiita Joint Maritime Commission, ndio wanaseti ile kitu inaitwa minimum wage, kwamba nyinyi mataifa nyote kwamba hilo ndio minimum wage, so you can set kuanzia pale kwa minimum wage kuendelea juu, lakini huwezi kupunguza kwa sababu, lakini sisi tunaona tunao Maritime Authority, lakini mishahara yote imepunguzwa ya mataifa yote hayako hata katika ile minimum wage. That's exploitation. So the exploitation ina happen because the Kenya Maritime Authority wamezembea, they don't want to work kwa sababu wako na inspectors, na inspector anaweza ku detain ship anytime. Ana authority ya kusema ile meli isiende, ile meli iende, ile meli ifanye nini. So kama regulator yule ambaye ana inspector na ameshindwa kutilia mkazo na kuzifunga zile meli, basi tunaona ni uzembe uko mahali fulani. So we want the Kenya Maritime Authority to pull up their jurisdiction so that they can work good.
Which way to sail for the seafarers? Reporting for Al Shifaa TV, I'm Dalila Hamza.